Mtazamaji wa Jil TV, karibu sana katika hitimisho la maonesho haya ya 47 ya Sabasaba ya biashara za kimataifa ambayo yanafanyika hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Mwanahamisi Simai nikiwa katika banda hili la Global Education Link katika kupata tathmini nzima ya maonesho haya ya 47 ya Sabasaba, lakini pia wamejipangaje kwa ajili ya maonesho mengine. Hapa niko na afisa uhusiano wa taasisi ya wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link, Bwana William James Mangwangwa, ambaye kwa siku hii ya leo tutakuwa naye akitueleza kuhusiana na tathmini nzima ya maonesho haya na mipango ya mbele ambayo taasisi hii ya wakala ya Global Education Link imejiwekea. Karibu sana. Kwanza tuanze kwa kuweza kutambulisha majina yako na cheo chako ndani ya taasisi hii kubwa ya wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, Global Education Link. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa William James, ni meneja uhusiano wa taasisi hii ya Global Education Link. Na tuko hapa na tumeendelea kuwa hapa katika kipindi chote cha maonesho kuweza kutoa huduma kwa Watanzania wote walikuwa wakifika mahali hapa, hasa wale ambao walikuwa na interest ya kusoma katika vyuo vikuu nje ya nchi. Naam.
Tumeshiriki katika maonesho haya ya 47 ya biashara za kimataifa. Bila shaka washiriki ni wengi, watu kutoka mataifa mbalimbali wameweza kushiriki katika maonesho haya. Tungependa kufahamu kutoka kwenu Global Education Link, tathmini nzima ya maonesho kwenu ni ipi haswa?
Naam, asante sana. Kwanza nianze kwa kuweza kuwapongeza sana TanTrade kwa kuandaa maonyesho haya mazuri sana, kwa sababu tunapima pia maonyesho kwa kuona jinsi ambavyo watu wamejitokeza kushiriki, lakini ubunifu mbalimbali ambazo zimeletwa na washiriki na jinsi hali ya usalama, ya utulivu na mipangilio yote ambayo imekuwepo katika kipindi chote hiki cha maonesho. Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati kabisa kwamba wamefanya kazi nzuri wao kama taasisi kuweza kuiandaa maonesho haya, na sisi wenyewe pia kama Global Education Link tunakuwa ni wanufaika wa maandalizi haya mazuri, kama ambavyo tumeweza kuhudumia wanafunzi na wazazi na wote ambao ni wadau wa elimu ya juu katika kipindi chote cha maonesho. Tumekuwa na wingi wa watu ukiendelea kufika hapa. Hii inaonyesha ni namna gani TanTrade wamekuwa na ubora katika maandalizi ya maonesho haya, na sisi wenyewe pia kama washiriki tunatamani waelewe ya kwamba tunawapongeza na tunahitaji maonesho ya namna hii yaendelee.
Asante sana. Tukitoka katika tathmini hiyo kwa upande wa TanTrade, je, tuangalie kwa upande mwingine wa wananchi, nao unahisi mwitiko ukoje wa kuhudhuria na kuja kujifunza mambo mbalimbali, lakini pia kufika katika maonesho haya kwa ajili ya kuweza kupata udahili wa papo kwa papo ambao umekuwa ukitolewa na Global Education Link?
Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kabisa kwa niaba ya taasisi ya Global Education Link kwa watu wote, washiriki wote, au niseme watu wote waliohudhuria maonesho haya na wakaweza kufika katika banda letu. Kwanza tuna shukrani za kipekee kwao. Tunawashukuru sana kwa wao kufika. Lakini pia unajua tumekuwa na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa mahali hapa. Tunajivunia sana ya kwamba tunapofikia katika kuhitimisha maonesho haya, tuna mamia ya Watanzania ambao tumewapatia udahili wa papo kwa papo. Tuna mamia wa Tanzania ambao wamejipatia hapa huduma ya ushauri namna ya kuchagua kozi na fani. Kama ambavyo umeona kumekuwa kuna shule zimeleta wanafunzi wake hapa. Tumehudumia mamia ya wanafunzi ambao wamekuja mahali hapa wakiwa na lengo, wengine wakiwa wanasema ya kwamba sisi tunahitaji namna ya kupata financing, namna ambavyo tunaweza kupata msaada au namna ya kupata ule mkopo wa vyuo vikuu nje ya nchi, ambao sisi kama Global Education Link tumekuwa tukitoa kushirikiana na Amana Bank kwa kipindi kirefu sasa. Na katika maonesho haya tumekuwa tukitoa 70% ya gharama za masomo katika vyuo vikuu nje ya nchi kama mkopo. Kwa hiyo hii imekuwa inawatia moyo wa Tanzania wengi kujiunga na elimu ya vyuo vikuu nje ya nchi, hususan ukiangalia kwamba hakuna riba.
katika mkopo huo. Kwa hiyo katika kipindi hiki chote cha maonesho, moja, tumetoa udahili wa papo kwa papo kwa wanafunzi, tumeweza kuwasaidia wale ambao tayari wana udahili lakini hawana visa, tumewapatia wengine mkopo, tumeweza kuwapatia ushauri wa uchaguzi wa fani wanafunzi na wazazi mbalimbali ambao wamekuja wakifika mahali hapa. Lakini pia katika kipindi hiki cha maonesho tumeendelea kuwajuza Watanzania ambao wanafika mahali hapa. Wengine tumekutana nao kwa mara ya kwanza, wanauliza tuko wapi, tukawaelekeza. Kama ambavyo unafahamu Global Education Link hapa Tanzania tuna ofisi zetu Mwanza, Arusha, Dodoma, Zanzibar kule na makao makuu Dar es Salaam. Haya maeneo yote ni maeneo muhimu ambayo tumekuwa tukiwaelekeza wazazi na wanafunzi kuweza kutufikia kwa ajili ya kupata hizi huduma ambazo tunazitoa. Kwa hiyo katika maonyesho haya kipekee kama Global Education Link, jambo kubwa ambalo tunaondoka nalo, alama kubwa ambayo tunaondoka nayo ni hawa wanafunzi ambao tunajua tunayabadilisha maisha yao kwa fursa ya elimu ambayo tunawapa. Na tunajivunia kwamba hatumpatii mwanafunzi chuo kwa kuwa ni chuo, hapana. Tunampatia mwanafunzi chuo bora, vyuo vyenye viwango, venye hadhi ya hali ya juu kabisa. Lakini pia tumekuwa na mshirika mwingine ambaye ni SIUK, Study in the United Kingdom, ambaye ni mwakilishi rasmi wa vyuo vikuu vya Uingereza katika miji 91 duniani na katika nchi 42. Hapa wanafunzi wamepata access ya kuweza kupata vyuo vyote Uingereza, ukianzia zile top tier kama Oxford, Cambridge, kuna Russell Group, kuna vyuo vikuu vya Uingereza vya aina zote. Hapa wanafunzi wamekuwa wakipata nafasi za kuhudumiwa moja kwa moja na kupata huduma zote zinazohusiana na kujiunga na vyuo vikuu nchini Uingereza. Sasa ukiangalia hili ndio jambo kubwa kama Global Education Link tunaondoka nalo, kwamba tumeweza kuwapatia fursa kubwa wanafunzi pamoja na wazazi kujiunga katika vyuo vikuu bora duniani, wakati mwingine katika kozi ambazo hapa Tanzania zinapatikana kwa uchache na wakati mwingine hazipatikani kabisa, zinapatikana katika mataifa mbali. Sasa hii ni mchango wetu mkubwa kama Global, na tunaondoka tukisema ya kwamba tunajivunia sana kwamba tuna uwezo wa kuchangia katika upatikanaji wa rasilimali watu sahihi kwa taifa la Tanzania.
Hapo hapo katika rasilimali watu, lakini pia katika kutoa huduma kwa wananchi. Labda tungependa kufahamu kwako ukiwa kama afisa uhusiano wa taasisi hii ya Global Education Link, ni maoni gani ambayo ungependa sasa kuwapatia Watanzania, lakini pia hata raia ambao wapo hapa nchini Tanzania, katika kuzitumia fursa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa za maonesho ya elimu, lakini maonesho kama haya ya biashara, maonesho ya viwanda ambayo yamekuwa yakikusanya taasisi mbalimbali.
Kwanza niweze kuambia Watanzania shughuli hii ambayo Global Education Link imeifanya, umati ambao umeuona wa wanafunzi na wazazi wakikusanyika hapa Global Education Link, hii shughuli kubwa, nataka niwaambie huu ni mwanzo tu. Yaani hapa ni kwamba tumeanza kwa sababu kuanzia tarehe 17 ya mwezi huu wa 7 mpaka tarehe 22. Sasa tunaingia kwenye maonesho yenyewe sasa ya vyuo vikuu hapa Dar es Salaam Mnazi Mmoja. Na hapa tunaongelea kwamba tutakuwa na vyuo vikuu kutoka mataifa mbalimbali. Tutakuwa na vyuo vikuu kutoka Uturuki, tutakuwa na vyuo vikuu kutoka India, tutakuwa na vyuo vikuu kutoka Uingereza, tutakuwa na vyuo vikuu kutoka China, tutakuwa na vyuo vikuu kutoka katika kila pande ya dunia, vitakuwepo katika banda la Global Education Link. Udahili wa papo kwa papo utafanyika. Sasa ukiwaza kwamba hii kazi kubwa ambayo imefanya Global Education Link katika maonesho ya Sabasaba, unaona huu ni mwanzo tu. Tukizungumzia hapo, tuna maonesho mengine yanakuja mbele, tuna vyuo zaidi ya 15 kutoka Malaysia. Na wenyewe vitakuwepo hapa Tanzania. Tutafanya tena maonesho mengine kule Zanzibar, katika hoteli ile ya Verde tarehe 28 mwezi wa 7, na tutarudi Dar es Salaam tarehe 31 mwezi wa 7 katika hoteli hii ya Serena. Tutakuwa na vyuo vikuu 15 kutoka Malaysia, na maonesho haya yanaandaliwa kwa kushirikiana na EMGS, Education Malaysia Global Service, ambao hawa ndio wanaotoa visa, ndio wanao process visa za wanafunzi Malaysia. Hii ni taasisi ya serikali. Kwa hiyo hii ni Global Education Link, tukiwa tunashirikiana kwa karibu na serikali ya Malaysia kuhakikisha kwamba Watanzania wanajiunga na vyuo bora nchini Malaysia. Kwa hiyo ukiangalia huu mwezi mzima, huu ni mwezi wa fursa za elimu ya juu kwa Watanzania. Na nirudi nyuma kidogo, nimekwenda mpaka kule tarehe 31 ya mwezi wa 7, lakini nirudi hapa tarehe 17 mpaka tarehe 22. Hapa tunayo kazi kubwa. Niseme kwamba na matokeo ya kidato cha sita yanakaribia kutoka, niseme wanafunzi na wazazi wakae mkao wa kula. Shughuli hii ambayo itakuwa pale Mnazi Mmoja itakuwa ni pevu.
Umezungumzia maonesho ya TCU. Bila shaka Watanzania wengi tunayatumia maonesho haya kwa ajili ya kuweza kupata udahili katika vyuo vikuu mbalimbali ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi. Je, kwa upande wa taasisi ya Global Education Link, maandalizi yake yakoje? Na umezungumzia vyuo mbalimbali vitakuweko hapa. Tungependa kufahamu vyuo vitakavyokuwepo, lakini je, wawakilishi ama tutakutana tu na wale wale staff wa Global Education kama kutakuwa kuna wawakilishi wenyewe kutoka katika vile vyuo husika?
Niweze kusema ya kwamba katika maonesho haya ya Mnazi Mmoja pale, maonesho ya TCU, Tanzania Commission for University, Global Education Link, kama ambavyo unafahamu watendaji wake watakuwepo kama kawaida, lakini zaidi sana katika maonesho haya tutakuwa na wawakilishi wa vyuo vikuu watakuwepo pale, wa Malay watakuwepo, wa China watakuwepo, Waturuki watakuwepo, kutoka Ulaya kule watakuwepo, kutoka vyuo ambavyo viko upande wa Amerika kule watakuwepo hapa. Na yote hii ni kuleta uhalisia wa sisi kuwa daraja la Watanzania kupata elimu katika vyuo vikuu nje ya nchi. Niweze kuwaambia Watanzania, moja kati ya jambo ambalo limekuwa changamoto wakati mwingi wakiliangalia kwamba sisi tunataka kusoma katika vyuo vyenye hadhi ya juu, lakini tunawaza kwamba gharama zinakuwa kubwa. Lakini sasa niwaambie Watanzania, hapa Global Education Link tunapozungumzia kuja maonesho ya TCU, tutakuwa na scholarship kwa wale wanaotaka kusoma Ulaya kule Cyprus, wanataka kusoma Uturuki, tutakuwa na scholarship za mpaka 60%. Kawaida watu wanafahamu kusoma udaktari Ulaya ni gharama kubwa sana. Kusoma udaktari Ulaya ni milioni 100 na kuendelea. Lakini kupitia Global Education Link katika maonesho haya, wale ambao wanataka kusoma kozi za udaktari barani Ulaya, tutakuwa tuna gharama nafuu kabisa ya kwamba kwa milioni 15 watu watakuwa wanaingia Ulaya kusoma. Hii haijawahi kutokea. Wale wanaotaka kusoma kwenda India kule, tunakuja na scholarship za hadi 50%. Tunakuja na masters za kuanzia mtu kusoma masters kule nchini India katika moja ya vyuo bora kabisa. Tunaleta scholarship ambao mwanafunzi kwa gharama ya dola 750 anasoma masters kwa mwaka. Hii ni scholarship ambayo kwa kweli Watanzania wakae mkao wa kula. Nafasi ambazo tunazo katika scholarship hizi ni chache. Kwa hiyo ni lazima wale ambao wanapata taarifa hii mapema wawaze, waamke mapema kuja kuchukua nafasi hizi. Tuna scholarship za kutosha kabisa. Kuna wale wanataka kusoma nchini China, wajiandae. Fursa tulizonazo ni nyingi. Udahili ni wa papo kwa papo, lakini kama ambavyo nimesema, scholarship hizi watu waje mapema, wafike mapema kwa ajili ya kuweza kuzichukua. Tuna wawakilishi wa vyuo vikuu vya kutosha, kozi ni za kutosha. Kikubwa ambacho nasisitiza hasa kwa Watanzania ni kujitokeza kwa mapema na kuwahi fursa hizi haraka.
Mi ni wapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa ikifanya. Bila shaka hata taifa linafahamu nini ambacho mmekuwa mkikifanya, lakini pia kuunga mkono juhudi za Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mbunge, Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, kwa kusema wanafunzi waweze kufika katika maonyesho na kuweza kushiriki, lakini Global hili mlilibeba na kuleta wanafunzi na kuja kujifunza mambo mbalimbali. Nitoe pongezi hizo kwenu. Labda tukiwa tunahitimisha, wewe afisa habari wa afisa uhusiano wa Global Education Link, kwa nafasi yako, kwa cheo chako hiki ambacho unacho, tungependa utumie fursa hii kuwakaribisha sasa Watanzania kufika katika maonesho ya TCU, lakini kufika katika maonesho ambayo yatakwenda kufanyika hivi karibuni kule Zanzibar pamoja na Dar es Salaam Serena Hotel.
Naam, asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii kusema ya kwamba agizo alilolitoa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ya kwamba wanafunzi waweze kufika katika maonesho haya ya Sabasaba na kupata elimu. Niweze kusema ya kwamba sisi kwa kushirikiana na TanTrade, kwa umoja wetu, kwa kushirikiano wetu, tumehakikisha ya kwamba wanafunzi wanafika hapa katika maonesho, wanapata career guidance, yani ushauri wa uchaguzi wa fani na kozi za kusoma. Lakini katika maonesho haya yaliyoandaliwa na TanTrade, tunawapeleka wanafunzi wafike moja kwa moja wakaone zile fani zao na kozi wanataka kusoma katika utendaji wake. Wale wenye kuwaza uchumi na biashara watakwenda TRA kule, wanakwenda BOT, wanapata exposure ya kuona uhalisia wa biashara nchini Koje. Lakini pia kuna wale ambao wana interest na kozi za afya, wanakwenda kule Moi, wanakwenda taasisi ya Jakaya Kikwete, lakini pia wanapata nafasi ya kupata picha kubwa kabisa wanapozungumza na wataalamu maeneo yale ambao wanakutana nao. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa. Kuna wanafunzi wa uhandisi tunawapeleka kule TPDC, wanaona kinachofanyika kule, wanapata picha ofisi ya mkemia nani ile, kuna tunaongelea pale katika banda lile la upande wa mkemia mkuu wa serikali, wanafunzi wanapata exposure. Sasa hizi exposure zinawasaidia wanafunzi kufanya maamuzi sahihi katika kozi wanazotaka kuzisoma, moja kwa kuzielewa na kuangalia uwezo wao na namna ambavyo unafit na malengo yao binafsi, lakini la pili ni kufit in katika mahitaji ya kiuchumi ya taifa upande wa rasilimali watu. Na nije sasa katika swala la kuwakaribisha watu katika maonesho yale ya TCU. Nataka nikwambie Mtanzania kokote ulipo, nataka niseme ya kwamba maonesho haya ya TCU yanayofuata na tarehe 17 Julai yatakuwa ni maonesho ambayo Global Education Link itamimina fursa kwa Watanzania kujiunga katika vyuo vikuu nje ya nchi, na hasa wale ambao wanafunzi wale watakaokuwa wamefanya vizuri katika matokeo yao watapata scholarship mpaka 60% watazipata. Wale wanaotaka kusoma Ulaya scholarship zitakuwepo hapa. Wale ambao wanataka udahili wa papo kwa papo wataupata katika maonesho haya. Niweze kusema wale ambao wanasema tumekwama visa kusoma nje, huduma hile wataipata pale pale. Niweze kusema ya kwamba usaidizi huu mkubwa utakuwa ukifanyika pale katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Umepata visa refusal, fika katika banda la Global Education Link, dokumenti zako zitakusanywa, utapata ushauri sahihi na application zako zitarudiwa upya, na uwe na uhakika kabisa kwamba Global Education Link kwa miaka 17 tumekuwa tukitoa huduma kwa takriban miaka 17 tumekuwa tukitoa huduma kuwahudumia Watanzania. Nataka nikwambie kwa uzoefu huu tulionao, nafasi tutakayokupa ni nafasi ya kipekee. Usikose. Tutakuwa na wawakilishi wa vyuo vikuu kutoka India, kutoka China, kutoka bara la Ulaya, upande kule Amerika. Hao wote wawakilishi wanaokuja hapa ni kuhakikisha ya kwamba unapata udahili papo kwa papo, unapata scholarship papo kwa papo, unapata nafasi ya usaidizi ya visa yako, lakini pia unakuwa na uhakika wa kupata mahali utakapoishi. Wazazi huwa wanauliza swali kwamba wanafunzi wanapokuwa wamekwenda kule nje inakuwaje? Global Education Link inayo huduma ya monitoring ambayo tunakuwa tukiwa na mwanafunzi bega kwa bega mpaka anapokamilisha masomo yake. Lakini tunajipanga vizuri kama Global Education Link, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tarehe 28 tutakuwepo pale Zanzibar, katika ile hoteli ya Verde. Tutakuwepo pale na tutakuwa na vyuo 15 kutoka Malaysia tukishirikiana na taasisi ya serikali kutoka Malaysia ya EMGS. Pale tutatoa udahili, wanafunzi watapata usaidizi mahali wataishi wapi watakapokuwa wamekwenda kule, visa zao wanazipataje, lakini fursa mbalimbali za masomo wanafunzi wa Zanzibar watazifahamu pale. Kwa hiyo niweze kukwambia kwamba usipange kukosa tukio hili kubwa. Na baada ya kukamilisha Zanzibar tarehe 28, tarehe 31 tutakuwa Dar es Salaam katika Hotel Serena, Serena Hotel Dar es Salaam. Tutakuwa tumerudi tena hapa Dar es Salaam, na fursa kwa wanafunzi wanaotaka kusoma kule Malaysia tutaendelea kuzimimina. Usipange kukosa, hakikisha unahudhuria na kusudia ya kwamba kama ni mwanafunzi, zungumza na mzazi wako, fika katika maonesho haya kwa sababu kiingilio ni bure. Wakati huu hakuna charges zozote. Hakikisha unafika, unapata elimu na unafanya maamuzi sahihi kusoma katika vyuo bora nje ya nchi ambavyo vimepiga teknolojia. Twendeni nje ya nchi tukachukue teknolojia kule, tuirudishe hapa nyumbani. Tuchukue ujuzi, juzi mbalimbali ambazo zinahitajika katika uchumi wetu katika vyuo vikuu nje ya nchi, turudishe hapa nyumbani kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo niseme kwamba fursa hizi ambazo Global Education Link tunatoa ni kwa ajili yako wewe Mtanzania kuhakikisha kwamba unazifikia ndoto zako barabara. Naam.
Mimi nikushukuru sana kwa maneno mazuri ambayo bila shaka mtazamaji wa JEL TV atakuwa amenufaika vya kutosha sana kwa kuwa pamoja nasi katika wasaa huu na kuweza kuyafahamu yale yote ambayo yakihusika na taasisi hii ya wakala wa vyuo vikuu kubwa sana ya Global Education Link. Nikushukuru sana na niwatakie kila laheri, majukumu mema na mwendelezo mzuri sana wa kazi.
Asante sana.
Mtazamaji wa JEL TV alikuwa ni afisa uhusiano wa taasisi wakala wa Global Education Link. Hii ni taasisi ya wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi ambayo imekuwa ikitoa udahili katika vyuo vikuu mbalimbali, lakini mazuri mengi umepata kusikia. Fika katika maonesho ya TCU ili uweze kupata asilimia 50 mpaka 60 ya scholarship, lakini pia fika pale uweze kupata udahili wa papo kwa papo ambao utakuwa unafika na kupewa udahili huo, hakuna tozo yoyote ambayo utatozwa. Lakini pia kumbuka kwamba katika maonesho haya yote kiingilio ni bure kabisa. Mengi umesikia kutoka kwake, bila shaka umeweza kusikia mengi ambayo yamekuwa yakifanyika katika maonesho haya ya Sabasaba, maandalizi yao katika maonesho ya TCU, lakini pia umeweza kusikia ni nini hasa kitakayoenda kufanyika kule Zanzibar pamoja na Serena Hotel katika maonesho ya vyuo vikuu 15 kutoka katika nchi ya Malaysia. Sina la zaidi, ni kushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika wasaa huu. Usikose kutembelea katika peji zetu mbalimbali za Global Education Link Instagram, lakini pia kuendelea kusubscribe YouTube yetu ya Jel TV ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kielimu, lakini pia taarifa za afya. Asante, naitwa Mwanami Sisimai, karibu sana.